Yes, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na leo hii hapa nimekuja kukupa uchambuzi kuhusiana na suala zima ambalo linaendelea pale nchini DRC Congo, ambapo kwa muda mrefu sana kumekuwa na mapigano makali yanayoendeshwa kati ya serikali iliyopo madarakani ya DRC Congo ambayo inaongozwa na Rais Felix Tshisekedi, huku kukiwa na kundi ambalo la waasi la M25, yani M23, yani M23, Machi 23 mwezi wa tatu, ambapo hiki ni kikosi ambacho kimeundwa na watu na waasi mbalimbali ambao waliasi jeshi, lakini pia hata wale ambao baada ya kuona serikali inaenda tofauti na wao wakaamua kujiunga na kikundi hiki, hususani tunazungumzia wale viongozi kipindi hiko makubaliano yaliyofanyika mwaka 2009 kuhusiana na M23 kuacha mapigano na wengine kuingia jeshini, huku wengine waligoma na kuchukuliwa kama waasi. Lakini kwa makubaliano hayo baadaye ikatokea makubaliano kutokwenda vizuri kwa mujibu wa M23. Kwa hiyo vita ama vitu vinavyoendelea pale DRC Congo watu wanachukulia kirahisi rahisi. Mfano tunakumbuka tumeona majeshi mbalimbali yakipelekwa pale DRC Congo ya kutoka nchi mbalimbali. Mfano Tanzania tumepeleka wanajeshi wetu, kuna nchi kama Malawi, kuna nchi kama Afrika ya Kusini, kuna nchi nyingi sana, Uganda wamepeleka pale majeshi kuhakikisha basi wanashirikiana na DRC kupigana na hawa M23. Na shida zaidi iliyopo ukiangalia maoni ya baadhi ya wachambuzi, lakini pia hata baadhi ya watu mbalimbali wanasema M23 ni kikosi cha waasi. Lakini tukifuatilia video mbalimbali ambazo wamekuwa wakipita hawa M23 hususan katika majimbo wanayochukua kama Goma, lakini pia pale Bukavu, inaonekana wanakubalika sana na wananchi. Si kwamba mimi nasema hivyo kwa sababu nawakubali, hapana, ila ifike mahali kuna vitu vifanyike. Lakini pia tuje tuangalie kauli ambayo aliongea rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi kuhusiana na M23, ambapo maoni ya wengi yalikuwa yanamtaka na kumwomba akae chini pamoja na kikundi hiki cha waasi cha M23 kufanya makubaliano, lakini yeye ameendelea kutilia msimamo wake kwamba hawezi kukaa chini kuongea na waasi. Sasa hii inamaanisha kwamba itakuwa ni vita, na ukiangalia M23 ni kikundi cha watu ambao walijipanga kwa muda mrefu. Kwa nini walijipanga? Kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba kwanza wana magari ya kisasa mengi zaidi. Pili, wana silaha za kisasa. Ukiangalia zile bunduki zao zile A47 sijui kitu kama hicho, mimi sio mtaalamu sana. Zile bunduki zao ukiangalia za kisasa, lakini pia ukiangalia wana sare za kijeshi za kisasa kabisa na ni mpya, yaani namaanisha mpya. Jezi zao za kijeshi ni mpya, na M23 ni kikundi ambacho wengi wanakitambua kipo porini ama msituni huko kwenye milima mbalimbali ambapo pia wamekaa walichimbia kwa muda mrefu. Sasa wanachoshangaa watu, haya magari wamepata wapi? Wanashangaa watu tena, hizi silaha zimetokea wapi? Ili hali Kongo ni nchi ambayo haina bandari. Hilo la kwanza ni swali ambalo wengi wanajiuliza. Yaani hakuna bandari ya kusema kuna mizigo ambayo inapita direct inaenda Kongo. Lakini pia ukiangalia hata nchi jirani kama Rwanda haina bandari kusema kwamba kuna vitu vinapitisha. Ni kwa nini nimezungumzia Rwanda? Kwa sababu kuna kuhusisha yani kati ya Rwanda na M23 kwamba kinachoendelea kule ni kwamba ni wanajeshi wa Rwanda, lakini pia haya ni maoni ya watu, lakini pia hata Rais Felix Tshisekedi ameshutumu muda mrefu hususan rais wa Rwanda Paul Kagame kwamba anahusika na M23. Lakini pia ameshutumu kwamba Rwanda inawapa silaha M23. Hebu tukae tujiulize, hivi Rwanda inapitisha wapi zile silaha zake? Hizo silaha ambazo labda M23 wanazo kwamba wanawafadhili zinapitisha wapi? Okay, zile silaha pia zile AK-47 hazina nembo, yani hazijaonyesha kwamba hizi zimetoka nchi fulani. Umeona? Je, unapata wapi nafasi ya kuambia Rwanda wanahusika? Lakini tuachane na hapo, tuje kwenye swala lingine. Ni kitu gani hasa hasa kinafanya hawa M23 waendeleze mapigano baina yao na serikali? Lakini pia kwa nini wanawashinda wanajeshi wa Kongo? Kwa sababu mpaka sasa ukiangalia wamechukua sehemu kama Goma, wamekuja wamechukua Bukavu, na ukisikiliza kauli ya jenerali wao, mkuu wa majeshi ambao ni kiongozi wao wa M23, amesema wanataka waende mpaka Kinshasa, makao makuu ya serikali. Umeona? Hii sio kitu cha kawaida, na watu wanaweza kuchukulia kwamba ni kama vitu vya kawaida. Kinachoenda kutokea kama serikali haitakaa chini na hawa M23 kuongea, basi inaweza kawa ni shida, lakini wanaoteseka zaidi ni wananchi. Na ukiangalia Kongo ni nchi kubwa sana na ni nchi ambayo ina mali nyingi. Kutokana na vile ambavyo vinavyoendelea, Kongo itakiwa iwe ni miongoni mwa nchi tajiri zaidi duniani, kwa sababu ina dhahabu, ina vitu vingi, na dhahabu ambazo hazipatikani sehemu nyingine, na kama zipo basi pale Kongo ziko nyingi sana. Lakini kwa nini wanapigana mpaka sasa? Kwa nini hakuna suluhisho? Kwa nini M23 wamesema wanataka kuchukua nchi? Na ukiangalia si kauli zao, video ambazo zinaonyesha hawa M23 sehemu walizochukua, kwa nini wanakubalika na wananchi? Haya ni maswali ya kujiuliza. Kwa nini wapo karibu na wananchi? Je, hawa watu ni kweli ni waasi moja kwa moja, au hawa watu ni kuna kitu ambacho labda wamepishana au wanapishana mitazamo? Hebu tuangalie kidogo kwenye nchi kama ya Burkina Faso, pale kwa Burkinabe, kwa huyu Ibrahim Traore, kamanda Kapteni Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Tunakumbuka ile nchi ni nchi ambayo pia ina dhahabu vile vile, lakini tumeona mapinduzi yaliyofanyika, aliyokuwa rais akapinduliwa, baadaye akaja mwingine akampindua mwingine, mwisho wa siku naye Traore akaja naye akafanya mapinduzi akampindua aliyekuwa mtu ambaye walikuwa wameingia wote madarakani, ambaye alikuwa pia mwanajeshi. Sasa maswali kama kilichotokea kule Burkina Faso mpaka sasa naona wametulia, angalizo kisije kikatokea Kongo, kwa sababu hawa M23 wanaonekana wana nguvu kubwa ambayo sio kitu cha kubeza kwa wengine kusema kwamba bwana hawa ni waasi, hamna kuongea nao. Fanyeni nao maongezi. Rais akifanya nao maongezi hawa watu atapunguza vifo vya raia, wanajeshi, kwa sababu wanajeshi nao ni binadamu, wanahitaji kuishi, wana ndugu. Umeona maoni ya watu wengi yanamuomba Rais Felix Tshisekedi akae na hawa M23 kwa kuzungumza nao, kujua wanataka nini. Ukishajua wanachokitaka kama ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wa serikali, hapo ndipo serikali inaweza kusema hatuwezi kukubali. Lakini unaweza kukuta wanachokitaka ni kitu cha kawaida. Lakini pia M23 wamekuwa wakizungumziwa kwamba ni kabila labda la Watusi, kwamba ni watu ambao wana asili ya Rwanda. Hii sio shida, sio shida kabisa. Tutolee mfano hapa nchini Tanzania, tumepakana na nchi ngapi? Na je, ni makabila mangapi ambayo yanaingiliana huko? Mfano twende kama Kenya wana Wajaruo, Tanzania hapa tuna Wajaruo katika mkoa wa Musoma, maeneo ya Mara, mkoa Mara huko. Kwa hiyo je, kwa nini sisi tumeendelea kuwa na amani? Mfano wa Masai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya, bado hawa wakoto wanakuwa wa Tanzania na wakulu wanakuwa wa Kenya. Twende mfano kuna sehemu mbalimbali kama wilaya kama Ngara, kuna watu wanaingiliana Ruga na hawa watu wa mpakani wa hapa nchini Burundi. Bado hawa wa huku wanabaki kuwa Watanzania, wanakuwa wanabaki kuwa Warundi, umeona, wa Burundi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, mambo ya ukabila sio mazuri, kwa sababu mfano pia, kwa nini useme fulani huyu sio nchi yake, huyu nchi yake, labda kutokana na kubagua, kutokana na kusema hawa ni kabila fulani.
Hili jambo kwa Tanzania kwanza tumefanikiwa kulivuka. Mfano Rais Julius Kambarage Nyerere aliondoa kabisa ishu ya ukabila. Leo hii Tanzania unaweza kuishi sehemu yoyote, mtu asikuulize wewe kabila gani, labda tu kwa sababu mna mahusiano mkaongea yale ya undugu, jamaa, bwana vipi, mkafahamiana tu, ile sio mbaya. Lakini kuona bwana ni kabila fulani afu mnaanza kutengana, hiyo kwetu sisi haipo. Na hapa ndipo inatakiwa watu wengine waige mfano. Lakini haya hizi zote ni fact ambazo maswali ni mengi, watu wanajiuliza shida ni nini? Kwa nini wasikae pamoja? Na ukiangalia wale M23 wanasema wanataka kuirudisha Kongo yao, Kongo ambayo imechukuliwa, ambayo haina maendeleo. Je, ni kitu gani ambacho Rais Felix Tshisekedi anakiona kwa hao M23? Wakati huo akiwashutumu kama Joseph Kabila aliyekuwa rais kwamba anawafadhili, akimshutumu Kagame. Je, hawa watu wako nchi gani? Sio wako Kongo. Vita ya Kongo inatakiwa iishe na Wakongo wenyewe wanatakiwa wakae wasikilizane kitu gani wanachokitaka. Badala yake wasije wakaingiza watu wengine. Mfano nasikia jeshi nchi fulani peleka majeshi, afu majeshi yao yanafariki. Hao bado ni raia, ni wapenzi wa watu, wapendwa wa watu wa huko sehemu wanazotoka. Kwa hiyo ifike mahali Rais Felix Tshisekedi akae chini na M23. Haya ni maoni yangu tu, lakini pia unaweza kuweka maoni yako mtazamaji wa Simamia TV hapo chini, utuambie kwa upande wako unazungumziaje suala hili.